Unashangaa umejenga kwenye mji ambaye huo mtaa kuna roho ambayo imeachiwa, nawe umeingia kwenye hiyo mtaa, nawe unaishi kwenye huo mtaa. Lakini kuna mtu wa mji huu aliyofika, kuna maneno yalisemeshwa, wameyazungumza. Mtu yote akaikuwa anaishi hapa, hiyo ndoa haitoishi. Kuna roho ya mauti, ndoa za watu zina. Sasa naona unajikuta umeingia kwenye huo mtaa, lakini kuna mtu aliyoingia kwenye huo mtaa, wametamka maneno. Ufalme wa huo mtaa umetamka maneno kwa wana watu wote wanaokuwepo hapa, lazima mtoto wa kwanza awe taira. Roho ya utaira imeachiliwa, na umeenda kujenga kwenye mji huo, umeenda kuishi kwenye mtaa huo. Kwa hiyo roho ikiachiwa itakusomba hata wewe ambao hukuingia kwenye mfumo huo, maadamu umekaa kwenye huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaingia kwenye mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Kwa hiyo kuna watu wanaokaa wanapenda kugombea kwenye vyeo, wanaenda kwenye waganga wa kienyeji, si ndio? Kwa hiyo anataka cheo fulani, kwa hiyo anaweza akaenda akajiunganisha na madhabahu mengine na akatamka katika huo mtaa unaowaongoza, nataka mtoto